Mume wangu, unajua hili swala la mtoto mtoto mtoto, mimi na wewe limekuwa la muda mrefu sana. Mpaka tulipo hapa tumechoka kuhusu hilo swala. Sasa leo nilikuwa na rafiki yangu, tukatoka matembezi. Katika kutembea tembea nikajisikia vibaya kama kizunguzungu. Kwa akaniambia twende dispensary kupima, tuangalie shida nini. Tumeenda dispensary, ile tumepima tu, tunasubiri majibu sasa. Daktari amekuja kunipa majibu. Yaani unajua mwenyewe sikuamini. Yaani mwenyewe nikaa nashangaa hii kitu inaweza kutokea kweli kwangu.
Kwani vipi? Umekutwa na HIV?
Yaani mume wangu, jamani ningekuwa na HIV ningekuwa nafurahi.
Nini sasa, malaria?
Sio malaria bana. Si daktari akaniambia nina ujauzito.
Wife. Ujauzito? Acha kunitania bana.
Tena sikudanganya.
Upo serious?
Natamani niitwe baba, uitwe mama, ila inashindikana. Baba na mama kutwa lawama, ndugu rafiki wananisengenya.
Hey, Mungu wewe. Kweli Mungu kaitika kilio chetu. Baby, una ujauzito?
Nao baby kabisa, tena daktari mwenyewe kasema.
Moyo suguna ficha mengi sana ya usiku na mchana.
Ama kweli mvumilivu la bibi. Asante Mungu. Kwa mimi naelekea kuitwa baba.
Natamani
Na mimi mama Kija.
Oh wow.
badili ramani,
I see.
hisia zinanitesa, hisia zinanitesa.
Nina furaha sana mume wangu.
Oh, my wife, oh my wife, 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 my.
Yaani wife, kwa hii furaha nilokuwa nayo, si mama, si baba, sio marafiki, lazima niwatambishie. Alafu na kingine mke wangu, kabla sijasahau, humu ndani sasa hivi haupaswi kushika kitu chochote kile kufanya kazi. Yaani kazi zote nitahakikisha mimi ndo nazifanya. Sitaki uoshe vyombo, sitaki ufue, sitaki ufagie. Yaani hata kutandika kitanda nitatandika mimi. Maana hiyo zawadi ambayo unaenda kunipatia ni zawadi kubwa sana katika hii dunia.
Jamani mume wangu, ndo kwanza mimba yangu ndogo, unanipangia masharti hadi chombo nisioshe?
Hapana, wanasemaga si akifanya kazi naweza katoka. Mimi sitaki haya mambo.
Mume wangu hapana, mi bado ndogo, bora hata at least ikiwa kwenye miezi imeendaenda vile, kwa vile at least nakuwa sifanyi kazi. Ila sasa hivi nitafanya, utakuwa unanisaidia ikiwa kubwa, sawa?
Mimi sitaki bwana. Sija kaniumizia kiumbe changu. Mimi nitafanya mwenyewe, si ndio nimekwambia? I promise. Nitakujazia maembe humu ndani, ndimu, mapera, kila kitu humu. Wewe tu na miudongo. Unataka udongo wa nini wewe?
Ule udongo kwenye nyumba ule ndo nishaanza kuupenda.
Unaona hiyo mimba hiyo?
Alafu baby, mtoto anajisikia kula chips yai.
Mapema yake kashaanza kujisikia kula chips yai. Okay, sawa. Unakula pilipili?
Pilipili labda afunge kwenye mfuko pembeni.
Au ndo mtoto hataki pilipili? Okay.
Baby wai bana.
Sasa mimi bila kuchelewa, ngoja nikuletee hizo chips yai.
Nasubiri.
Haya, na soda. Oh wow.
Natamani niitwe baba, uitwe mama, ila inashindikana. Baba na mama kutwa lawama, ndugu rafiki
Baby.
Nenda bana.
wananisengenya. Oh, moyo suguna ficha mengi sana ya usiku na mchana. Natamani nibadili ramani.
Kaka,
Naam.
unaonekana una furaha sana.
Umejuaje mpaka uniambie?
Tangu umekuja hapa uso wako unaonyesha una furaha. Sasa sijui una siri gani labda.
Kaka, kusema ukweli tabasamu langu lina siri nzito sana.
Ni siri gani labda ambayo unaweza kunishirikisha na mimi nikaijua?
Sawa. Hivi kwa mfano, wewe unatafuta pesa alafu hauipati.
Unatafuta upati. The end of the day unaipata hiyo pesa. Utakuwa na furaha iliyoje. Maanangu ni kwamba nimetafuta mtoto kwa muda mrefu sana. Kila tukijaribu kupata mtoto na mke wangu ilikuwa inashindikana. Ni muda mrefu sasa mpaka sasa hivi. Kiasi kwamba mpaka ndoa yangu ikaanza kuyumba yumba. Ilifika hatua mpaka mamangu akawa anamchukia mke wangu. Akawa hataki hata kumuona. Na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu tu ya yeye kutaka kuitwa bibi. Alafu mke wangu ikawa inaonyesha hana uwezo wa kuzaa. Lakini sasa hivi karibuni mwanamke wangu amekuja kuniambia tayari ana ujauzito na ana mimba yangu. Yaani ni furaha kubwa sana. Ndio maana unaweza kunikuta muda wowote nacheka cheka na furahi. Moyo wangu umejaa na furaha.
Kweli kufurahi ni haki yako na unapaswa ufurahi. Furahi sana kaka, kwa sababu unajua watoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo inapotokea unapata bahati kama hiyo, unapaswa mshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengi ambao walihitaji hiyo bahati, lakini still bado wanaendelea kusota na hawapati. Kwa hiyo kama wewe umefanikiwa kupata, mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nimeshamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na isitoshe hii taarifa niliyokuwa nayo sasa hivi inanibidi nimpelekee mamangu. Ili kama alikuwa na kale kachuki na mke wangu, naamini kabisa ataanza kumpenda. Maana vita kubwa ilikuwa ni yeye kutaka kuitwa bibi. Amepigana sana, anataka mjukuu. Kwa hiyo kaka, sasa hivi nipo huru kwa kweli. Ndio maana nafurahi kila dakika.
Natamani niitwe baba, uitwe mama, ila inashindikana. Baba na mama kutwara.
Nachi rafiki yangu, yaani naona sasa hivi furaha kwenye ndoa yangu imerudi. Mume wangu ana furaha, yaani sio kama mwanzo. Hata mimi najisikia faraja.
Yaani nafurahi kusikia hivyo, nafurahi pia kuona wewe na mume wako mna amani. Sio kama vile unakuwa na huzuni huzuni, mara mume wako anakusumbua, mara sijui ndugu atakuonaje. Yaani tafrani. Yaani mimi hicho ndio nilichokuwa nakitaka.
Lakini tatizo linakuja, mume wangu akijua ukweli kuwa sina mimba inakuwaje?
Kuhusu hilo rafiki yangu usijali. Umesikia? Hapo ikishafikia kiwango fulani labda miezi 5, 4 hivi, tunamdanganya mimba imetoka. Kwa nani atajua?
We Nachi wewe, yaani mume wangu furaha yote aliyokuwa nayo afu nije mdanganye mimba imetoka, unadhani ataelewa? Au ndio itakuwa sababu kubwa ya kuanza matatizo upya kabisa kwenye nyumba yetu? Alafu unajua kabisa na nimefanya yote haya kwa ajili ya kurudisha furaha yake.
Acha uoga rafiki yangu. Halafu unaanza kuwaza mbali wakati hapa kwenyewe bado hatujamaliza vizuri. Sasa hivi unatakiwa ukae umpetipeti mume wako, uwe karibu naye. Kuhusu huko mbeleni hata usijali, tutajua tutakavyofanya, umesikia? Yaani usijali kabisa, ni kuwa comfortable sasa hivi. Enjoy, relax na mume wako. Au unapenda kumuona mume wako na huzuni?
Hapana,
Sasa changamka bana wewe. Mbeleni uko tutajua tutakavyofanya, hata usiwe na wasiwasi rafiki yangu.
ila naogopa. Ngoja nijitahidi, nitaweza.
Yaani wewe hata sasa hivi usiwaze. Yaani kama uko mbele mambo yakiharibika, mimi mwenyewe nitakuja kuongea kweli, mimi mwenyewe ndo nitakuja kujua nitafanyaje, nitengeneze vipi. Kuhusu hilo ondoa wasiwasi.
Natamani niitwe baba, uitwe mama, ila inashindikana. Baba na mama kutwa lawama, ndugu rafiki wananisengenya. Oh, moyo sugu na ficha mengi sana ya usiku na mchana. Natamani nibadili ramani, hisia zinanitesa, hisia zinanitesa. Oh.
Oh, wife. Vipi?
Safi,
Umeshinda salama?
nimeshinda salama. Sijui wewe.
Safi.
Pole na kazi baby.
Asante. Naona unajiremba remba mtoto. Alafu najua hii mimba imekufanya unazidi kupendeza. Kweli. Una nawiri tushavu.
Unanidanganya.
Sasa naona mwenyewe.
Asante.
Ulikuwa unafanya nini?
Yaani baby, leo nimechoka, niko nafanya mikazi huko na deki, sijui mwosha vyombo, nimechoka hatari.
Ona sasa unajichosha. Wewe ungekausha mimi ningerudi afu ningefanya usafi.
Naelewa baby, lakini sasa humu ndani kuna kuchafu, unarudi umechoka, ukute pananuka. Ndio maana nilikuwa nasafisha nipunguze kazi.
I see. Mimi nadhani bado hujapika.
Kupika bado ndio nataka nipike sasa hivi. Umerudi hivi kwa hiyo utulie hapo nikapike.
Yaani bado unaendelea kunikwaza sasa. Kwa nini upike wewe?
Babe, lakini
Okay, sikia nikwambie. Kama bado hujapika, achana nacho. Mimi naenda kununua chakula. Sihitaji hata ushike jiko. Pangekuwa bado kuna muda ningekwambia ngoja nikupikie. Lakini naona muda umeshaenda sana. Acha tu nikakununulie chips. Chips kuku, mtoto aje kula.
babe, aya basi sawa, nenda. So umetaka na utakula nini?
Mimi nitakula tu wali. Alafu baada ya kula nitakuchukulia chakula nikuletee.
Au chips?
Hapana, chips siwezi kula.
Sasa baby, kwenye chipsi zangu mwambie niwekee basi mbilimbi pembeni na udongo. Pitia pale gengeni.
Oh, unataka nikuchukulie na udongo? Usijali. Sawa.
Sawa baby.
Kwa pilipili je?
Mbilimbi tu. Labda na tomato.
Pilipili ndo mtoto hataki pilipili. Okay, sawa basi nakuja.
Okay baby, usichelewe sasa.
Sawa.
Natamani niitwe baba, uitwe mama, ila inashindikana. Baba na mama kutwa lawama, ndugu rafiki wananisengenya. Oh, moyo sugu na ficha mengi sana ya usiku na mchana. Natamani nibadili ramani, hisia zinanitesa, hisia zinanitesa. Oh, my wife, oh my wife, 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 my wife, my.
Mwanangu fasheni. Yaani fulani leo nao mama yako haielezeki, yani haielezeki kabisa. Remi mwanangu, nisamehe sana mama. Maana nilikuzia niliongea maneno yote ya kukufuru. Nisamehe mwanangu. Yaani nimefurahi mama, nimefurahi jamani. Hatimaye naenda kuitwa bibi. Yaani nakwambia mtani hapa watanikoma. Unajua watanikoma? Yaani akiletwa mjukuu wangu hapa, sitaki mtu amtume, sitaki mtu ampige. Yaani nimefurahi sana jamani. Nimefurahi. Sijui hata nisemeje.
Sawa mama, tumekusikia. Remi mke wangu, msamehe mama yako.
Babe. Mama usijali, mimi nishakusamehe.
Nisamehe sana mwanangu. Nisamehe. Binadamu, si unajua tena mtu ukiwa na hamna kitu.
Kweli.
Nisamehe sana.
Sawa, ni kweli mama, naamini nilikuwa na hamu sana ya kuita bibi. Lakini mke wangu sasa hivi ana ujauzito kama nilivyokuambia. Na mimi nilikwambia mama, tumpe muda walau hata kidogo. Mungu anaweza katenda maajabu yake. Maajabu yenyewe ndo kama hayo unaona.
Kweli Mungu mkubwa mwanangu. Nimeamini. Subira yavuta heri kwa kweli.
Kweli.
Ni kweli kweli.
Mtaani kote nakwambia watajua mimi nani. Yaani kote naenda kutangaza mkwe wangu ana mimba. Maana nilivyokuwa na hamu. Sijui hata nasemaje.
Mimi nashukuru mama yangu. Mimi pia nimefurahi.
Asante. Asante mwanangu jamani.
Mimi nadhani Mungu kasikia kilio chetu. Na hatimaye leo mimi hapa naenda kuita baba Kija na wewe unaenda kwa bibi.
Kweli mwanangu, mtu sio mbwa.
Kweli.
Unaona sasa hivi ana mimba, afu mkwe wangu mimba imempendeza. Hatari jamani.
Mke wangu, neno moja kwa mama mkwe wako.
Mume wangu. Mimi nakupenda tu mama mkwe wangu.
Nakupenda pia mkwe wangu, nakupenda sana.
Sawa.
Natamani niitwe baba, uitwe mama, ila inashindikana. Baba na mama,
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
mimi naona sasa hivi nianze kuhudhuria kliniki.
Maana muda unazidi kwenda.
Kliniki. Sawa mke wangu. Mimi naona hili jukumu litakuwa la kwangu. Nitakuwa nakupeleka hospitali, then nikirudi naondoka kazini.
Mume wangu, mimi naona kama utateseka. Haina haja hata ya kunipeleka hospitali.
Hapana mke wangu. Mimi naona hili litakuwa jukumu langu. Kwa sababu kwanza hospitali unatakiwa uende na mumeo. Kuna ushauri na saha kule. Inabidi nijue nini kinahitajika hospitali.
Mungu wangu, nitamdanganya vipi mume wangu ili nisiende naye hospitali? Mungu nitie nguvu. Oh, okay.
Mke wangu,
Shapata wazo.
mbona kama unawaza sana? Kuna nini?
Mimi kuna kitu nilikuwa nafikiria. Kwa sababu wewe kunipeleka kliniki zenu uende kazini utakuwa unachoka sana mume wangu. Alafu mimi sipendi hivyo. Nachi rafiki yangu yupo, kwa hiyo ana uwezo wa kunipeleka na kunirudisha mpaka nyumbani. Si unajua utakuwa unachoka sana eh? Uende kazini ufanye kazi zikuchoshe na huku tena uchoke. Kwa hiyo sio vyema mume wangu. Kwa hiyo kuhusu hata usijali. Mimi nitakuwa sawa.
Oh, kwa sababu Nachi yupo na mimi nilichokuwa nataka ni mtu wa kusindikiza. Kama ameshapatikana basi haina shida.
Sawa mume wangu. Nimefurahi kwa kunisikiliza.
Okay. Wow.
Nafurahi pia ukinisikiliza.
Sijali.
Hisia zinanitesa, hisia zinanitesa. Oh, my wife, oh my wife.
Kipenzi, unajua ile hali ninayoishi na mume wangu pale nyumbani ya kumuigizia kila siku na ujauzito nashindwa. Alafu saa nyingine najisahau kabisa. Yaani najisahau kama nina mimba. Yaani nahisi kama itakuja kunikosti hivi. Au wewe unaonaje?
Remi shoga yangu, sasa hivi furahia furaha uliokuwa nayo na mume wako. Endelea kuigiza una mimba, agiza vindimdimu, viudongo, leta sijui vinini tena hivyo vinaitwa, mara mwambie ni nuse kwa hapa, yani hivyo niigize hivyo hivyo. Umesikia shoga yangu? Maana yani hata sio nikwambie. Hivyo unapenda kumuona mume wako akiwa na mawazo?
Hapana, sipendi.
Yale maneno ya familia yake hayakuumizi?
Yananiumiza sana tu rafiki yangu.
Changamka shoga yangu, acha kuzubazubaa, jitahidi kuigiza. Nishakwambia huko mbele tutajua tutakavyofanya. Nadhani umenielewa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi hiyo. Acha nijitahidi tu, ingawa nashindwa, ni kipengele kikubwa, si unaelewa tena.
Ah, utaweza.
Sijawahi kushika mimba hata siku moja. Kwa hiyo hivi lazima inipe shida.
Alafu nimekumbuka.
Kitu gani?
Yaani kuna mtu namdai, ana kazi kuvaa vijola, kutamba kwenye shughuli, kutamba mtaani.
Haya.
Hela yangu mimi hataki kunilipa na bwana anaye. Sasa nataka tu ukanisaidie kumfundisha adabu. Tumpige mbele ya mume wake mpaka hela atoe.
Wewe umezidi kukopesha. Sawa, twende, mimi sina shida. Wapi?
Haya, twende shoga yangu.
Natamani niitwe baba, uitwe mama, ila inashindikana. Baba na mama kutwa lawama, ndugu rafiki wananisengenya. Oh, moyo sugu na ficha mengi sana ya usiku na mchana. Natamani nibadili ramani, hisia zinanitesa, hisia zinanitesa. Oh, my wife, oh my wife,
Remi, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea.
wife, my wife, my wife.
Hivyo we binti una akili kweli? Eh?